Naam, bana mambo vipi?
Safi, karibu.
Bana asante sana. Blessed Elina.
Karibu sana.
Bana naomba saa, naomba saa.
Samani, ni mara yako ya ngapi kufika dukani kwetu?
Leo ni mara yangu ya kwanza.
Wow, basi tuna ofa kwa mteja ambaye ni mara yake ya kwanza kufika dukani kwetu. Utapata saa, lakini utapata na bites na kinywaji kwa ajili yako.
Sasa hebu achana na hizo bites pamoja na vinywaji. Mimi nahitaji saa tu, sihitaji hizo ofa zingine. Hebu naomba saa.
Okay, una mtoto?
Kaka.
Unajua kwa nini nimekuuliza? Kwa sababu mteja mwenye mtoto tunampatia saa kwa ajili ya mtoto wake wa kiume au wa kike. Kwa hiyo ukinunua saa yako moja utapata na saa mbili kwa ajili ya binti yako au kijana wako.
Kaka, mimi nahitaji saa. Hayo masuala ya binti sijui kuwa na mtoto sijahitaji mimi, nataka saa. Nipe saa kaka, ninunue niondoke.
Okay, samani, una kitambi?
Mama. Sasa masuala ya kitambi yanatoka wapi tena kuniambia?
Unajua kwa nini nakuuliza issue ya kitambi? Kwa sababu kwa mteja mwenye kitambi anapatiwa ofa ya zaidi ya 2% kama punguzo kutoka hapa hapa Blessed Elina. Lakini kwa mteja mwenye kipara kuna. Kwa mteja mwenye kipara tunamzingatia pia, lakini kwa sababu una ndevu tunatoa chanuo bure kwa ajili yako.
Kaka, nipe saa bana, acha mambo mengi, nipe saa. Unauza ama umekuja kuhoji watu hapa?
Okay, samani. Unalipa cash au una hela kwenye simu?
Nalipa cash.
Wow. Kwa sababu mteja ambaye analipa kwa simu ana punguzo zaidi ya 2% kwa sababu makato na kila kitu tunalipa sisi kama Blessed Elina. Lakini kwa kuwa unalipa cash, acha nikupatie. Karibu.
Kwa hiyo hii ndio umesema inakuwa ni shilingi ngapi?
Hiyo ni
Bana, anyway, hebu niongeze ya pili tena kwa ajili ya waiter.
wow. Kwa mteja anayechukua saa zaidi ya mbili, hii acha sasa hii ofa, acha nipige vigelegele kwanza. Wow! Kwa mteja ambaye amefika chini salama, sisi kama Blessed Elina tuna ofa kwa ajili yako. Mteja. Wow! Sisi kama Blessed Elina, kwa mteja ambaye kafika nyumbani salama, tuna ofa ya kumpigia mziki usiku kucha bure. Da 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 da
Wa kaka, wa brother. Hebu jiheshimu basi. Unanifuataje mpaka nyumbani huku rafiki yangu? Alafu umeingiaje wewe? Au mchawi wewe?
da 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 da.